Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
Oh yes, PichaLinaanza. True story, ingekuwa ni skuli, somo hili tungeliita history na geography zimechanganywa pamoja, lakini hapa madini.com huu ni mwendelezo mwingine wa kukuunganishia doti za dunia. Lakini kabla ya hapo nikukumbushe kwamba tunazidi kusajili wale wanaotaka kujiunga na MDC Secret Society. Hii ni jamii ya siri ya watu wanaopenda taarifa na maarifa ambao tunafanana kwenye yale ambayo huwa tunakupa kwenye madini.com. So tunakutana kwa siri sehemu kwa ajili ya kulishana zile taarifa na maarifa. Kwa hiyo namba ya kutuma ujumbe mfupi ni 0712 76 02 76. Na leo tupo Afrika. Ni kama attention ya dunia ipo Mashariki ya Kati kwa Israel na Palestina na Ulaya kwenye vita ya Ukraine, lakini Afrika juzi kati tukarudi tena on trending, mapinduzi after mapinduzi magharibi mwa Afrika na kati, mixa tawala za kijeshi kushika nchi. Hii ni episode itakayokuunganishia mengi na kuna doti nyingi sana utajifunza, kutakuwepo na story juu ya story. Makinika nasi kwenye PichaLinaanza sehemu ya kwanza na yule yule mkali wa hizi kazi, Razi Mtamaduni.
PichaLinaanzia eneo moja wanaita Kidali mpakani mwa Mali na Algeria. Ni Julai 27 mwaka 2024. Msafara wa wazee wa kazi Wagner Group wa Russia wakiwa wamevaa zana za kazi ndani ya ndinga za kazi, mwendo wa ngiri kushika doria mpakani, wakiwa na wenyeji wao vijana wa mabaka mabaka weusi, jeshi la Mali. Ghafla wanapigwa ambush nzito, kabumu. Ikawa kama JCB alivyosema, damu ilitapakaa baada ya ule mlio kulia paa.
Damu ilitapakaa baada ule mliokulia paa.
Pale pale makomando 84 wa Wagner na miili 47 ya wanajeshi wa Mali ilitapakaa ikiwa imechakaa. Wengine walikuwa hawajiwezi na video ikavuja wakiomba rehema za wazee wa vilipuzi. Who did this? Hili ni tukio kubwa ambalo vita ya Ukraine imefanya halikufika mainstream, lakini limezaa kizaazaa kikubwa. Hii episode imelenga kuangazia ugaidi ndani ya Afrika, hasa mataifa ya Sahel. Hiyo Sahel pia nitakuelezea ni nini. Na pia utaelewa kwa nini Ufaransa, Urusi na USA na mataifa mengine yapo Afrika Magharibi na Kati. Na najua kuna wale tunaojipa majibu rahisi kwamba wezi hawa. Lakini kivipi? Ni kwa nini hizo nchi zilipindua viongozi wake na zinasimamiwa na jeshi? Yote yanaungana kwa lugha simple tu, makinika nasi. Kwa mujibu wa CNN, wahusika wa tukio ni wauni wa Tuareg Rebels, Mixa Kolabo na Al-Qaeda linalooperate maeneo ya Sahel. Wanafahamika kwa kifupi JNIM, Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin. Lakini kuna stori zaidi ya hiyo. Ugaidi wa eneo la Sahel ni mkubwa kiasi kwamba Ufaransa ambao tulisikia walitimuliwa baada ya kukaa muda mrefu bila kumaliza ugaidi. Then kuna Urusi ambao kupitia kampuni binafsi ya ulinzi Wagner tuliowahi kukuelezea operesheni zao Afrika wanazisaidia hizo nchi. Then kuna jeshi la Umoja wa Mataifa, bila kusahau Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS na Braza USA ambaye utakuja kumuona kwenye tukio la Mali. Kwa haraka haraka utasema kinachowaweka ni maslahi ya Afrika na unahisi wanakosea, lakini huo sio uhalisia wote. Uelewe kitu kimoja ambacho wengi hatukitiliagi maanani kuhusu mikataba ya biashara za kimataifa. Iko hivi, madini au rasilimali za dunia hazipo juu ya ardhi, na hata zilizopo juu ya ardhi hazipo tayari kwa matumizi. Ili zifae kwa matumizi zipate thamani, inahitaji mitambo inayotumia teknolojia fulani na watu wenye ujuzi wake. Ujue kuna mitambo alafu kuna teknolojia inayoiendesha hiyo mitambo. Na sometimes watengenezaji wa teknolojia sio watengenezaji wa mitambo. Kama unavyoona simu inatengenezwa China au Korea, lakini teknolojia yake ni ya Marekani. Nchi nyingi za Afrika hazina teknolojia wala mtaji wa kununua mitambo kufikia rasilimali zake. Kwa hiyo wanalazimika wanunue kwa wenye nazo ambao ni makampuni ya nje ambayo Walizipata hizo teknolojia na ujuzi wa mitambo baada ya kuwekeza machozi, jasho na damu kwenye tafiti kibao, wakijua siku moja dunia itahitaji. So mwenye teknolojia ndio mwenye nguvu kuliko mwenye ardhi, kwa sababu rasilimali kama gesi ambayo ipo baharini, hata mkiachiwa hamuwezi kufaidika nayo. Lazima mumtafute mwenye teknolojia hiyo. Ndio maana kujitegemea inakuwa ngumu. Tunaweza kusema shida ya Afrika ni ujuzi na teknolojia, sio unyonywaji wa mikataba. Makampuni ya kibiashara popote yakiwemo ya nyumbani yatataka faida bila kujali inatoka wapi. In fact, mengi ni binafsi. Ni mara chache sana makampuni ya kuchimba madini au gesi itatamani kujihusisha na siasa. Mfano, tulikuletea issue ya microchip ambapo Marekani imezuia makampuni yake kuuza China. Usizani ma CEO wa hizo kampuni kama Nvidia wanatengeneza advanced microchip wanapenda kuzuiwa kumake faida, kwa sababu wanahitaji kujiendesha kwa faida na China ndo soko lao kuu. Kwa hiyo yakishaleta mitambo na uwekezaji mwingine eneo la kazi, alafu kukatokea machafuko na serikali husika inaonekana kuelemewa, ndo hapo inabidi nchi za hayo makampuni ziwajibike kutuma jeshi hata private kama Wagner au PMC za Marekani ili kulinda teknolojia, mitambo na raia wao na uwekezaji wao, aka maslahi yao. Serikali nyingi za nchi husika huruhusu kuomba msaada kwa sababu maeneo yao ndo vyanzo vya uchumi wa utawala husika au mtawala husika. Na ndicho kilichotokea Mali na nchi nyinginezo ambazo tutaziona mbeleni zikiwa na matatizo ya kisiasa eneo la Sahel hadi Congo DRC.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwanza ukisikia Sahel ujue ni eneo la mpaka kati ya jangwa la Sahara na ukanda wa Savana. Kuna mtu atajiuliza, hivi jangwa la Sahara lilitoka wapi? Na hiyo savana ni baridi au moto? Well, acha tulielewe kwa uchache bara la Afrika kihali ya hewa. Iko hivi, tukianzia juu kabisa kwa kina Arbab, kaskazini mwa Afrika, pwani ya Morocco, Algeria, Tunisia na Misri. Hili eneo kihali ya hewa ni joto na ardhi kavu. Na kipindi cha baridi ni baridi kweli, lakini huwa wanapata mvua kiasi. Huu ukanda unaitwa Kimediterranean, ndo kuna ile bahari unaisikiaga ya Mediterranean. Tuliwahi kukuletea live na G kutoka Morocco na tuliongelea hali yake ya hewa ilivyo. Then ukizidi kushuka danta unaingia jangwani, lakini sio Yanga, ni Sahara. Ukisikia pangu pakavu tia mchuzi, basi ndo hapa. Ukiwa unatazama map ya Afrika utaona hali hii ya jangwa imeanzia Mauritania ilipo bahari ya Mediterranean, Mali, Algeria, Niger, likatoboa Chad, Libya hadi Sudan, bila kusahau Misri. Zamani nilidhani jangwa la Sahara ni eneo linalojitegemea kama mbuga za wanyama, kumbe ni sehemu ya nchi hizo na kuna baadhi yake zipo jangwani full suit. Nikakumbuka Moni Central Zone aliwahi kuimba Dodoma ni half desert. Yes, Dodoma ni mkoa ambao wanasema ni nusu jangwa, lakini huwa haimaanishi kwamba kuna eneo ndani ya Dodoma au labda nusu ya ardhi ya Dodoma ambalo ni jangwa physically. La hasha, humaanisha hali yake ya hewa jumla, yaani kuna kiangazi kirefu kwa mwaka, mnakula vumbi we na mvua chache. So ukiwa Dodoma unapata feeling ya nusu jangwa la Sahara bila kuliona kwa macho. So hali ya hewa ya Dodoma ukiidabo ndo inakaribia na Sahara ilivyo. Jangwa la Sahara lilitoka wapi? True story, kuna jumla ya majangwa makubwa 33 duniani na Sahara ndo jangwa kubwa zaidi ya yote, lina kilomita milioni 9,200,000. Ni sawa na ukubwa wa Marekani au tuseme mara 30 ya Tanzania. Joto la eneo hili linaweza kufika nyuzi 50 mchana, lakini usiku linaweza kushuka hadi 0. Yaani mchana unachemshwa, usiku unagandishwa. So kuishi eneo hili sio poa kwa aliyekulia nchi za Afrika Mashariki ambazo jua la Dar likizidi kidogo tunalalamika. Maajabu ya Musa ni halikuwa hivi miaka yote. In fact, maeneo mengi ya dunia hayakuwa hivi. Nikupe mifano michache kuelewa zaidi uhalisia wa hali ya hewa versus jiografia kote duniani inavyoathiri maisha yetu na dunia in general, ikiwemo jangwa la Sahara. Nilikwambia hii ni History Mixer Jogi. Utakumbuka kwenye episode yetu kuhusu mafuta tulikwambia Nchi za Mashariki ya Kati kama Saudia, Oman, Kuwait, Iraq na wenzao zilikuwa chini ya maji.
Ukienda ku Google utaona enzi za skuli tushafundishwaga kwamba hapo zama za kale dunia ilikuwa bara moja iliyoitwa Pangea. Na kama unatumia vizuri internet yako, YouTube kuna story ya video za mifano ya bara hili la zamani au muonekano wa dunia ya zamani sana according to historia. Mfano, plate ya India iliyosogea na kukutana na plate ya Eurasia ndio kuzaliwa kwa safu ya milima ya Himalaya iliyotenga India na China na nchi zinginezo. So wakati huu ambao ardhi ya dunia ilikuwa ina move na kukutana katikati ya India na Eurasia, ndio kulikuwa na bahari iliyotoweka, Tethys Ocean, na baada ya ardhi kusogeleana ndipo eneo lililokuwa chini ya maji miaka yote lilijitokeza juu ya dunia, na eneo hilo siku hizi linafahamika kama nchi za Mashariki ya Kati au kwa Kihaya wanaita Middle East, ambalo lina nchi kama Syria, Iraki, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Oman, Yemen, Jordan, Israel bila kusahau Qatar.
Yes, wakali wa hizi kazi za jiolojia wanakwambia kila baada ya miaka 5,000 mpaka 10,000 ambao hatujui itaangukia lini, kuna namna dunia huwa ina twist kama Daudi Kabaka. Sayari huwa ina twist na taratibu huathiri maeneo yanayopata mvua, mwelekeo wa bahari, jua na kadhalika. Baadhi ya mabadiliko yanachangiwa na binadamu, wengine wanaamini ni unequivocal thing. As we speak, kuna maeneo duniani yameanza kuzama baharini na mengine yameshazama tayari. Tulikuletea kwenye live na G kutoka Indonesia, ambapo mji wake Jakarta umeshaanza kuzama na utakuwa umezama wote baharini ifikapo 2050. Kuna visiwa vimeshaanza kuhamisha watu as we speak kwa sababu vinazama. Kama haitoshi, labda umesikia kuhusu ufa mkubwa umejitokeza ndani Afrika Mashariki. Uligunduliwa mwaka 2018 baada ya mvua kubwa kunyesha na ardhi ikapasuka eneo kubwa. Wataalamu wa jiolojia wanasema unapasuka kwa mwendo wa sentimita 2.5 kwa mwaka, ikimaanisha ukiendelea kwa pesi hii, maelfu ya miaka kadhaa ijayo, bandu bandu itabandua gogo na kuzaliwa bara jipya. Nchi za Ethiopia, Kenya na Tanzania zitajimega kutoka bara la Afrika as we know it na kuunda bara jipya kama Madagascar ilivyo. Sijui watahitaje, maana mimi na wewe hatutokuwepo for sure. Labda kama tunarudigi means wauni wa miaka hiyo au marastafarian wa mwaka 5025 wakivaa cheni yenye bara la Afrika itakuwa na umbo tofauti na huenda wakatu exclude kama ambavyo tunavyowatengaga Madagascar kwenye vidani vya Afrika.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi.
Madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.